Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapo tulipofika, kwa malengo ambayo tulikuwa nayo ya kutafuta ubingwa. Kupoteza point ni jambo ambalo halipo kwenye mahesabu yetu. Kwa hivyo tumeiandaa timu, usajili ulikuwa mzuri, lakini tukapata challenge ya mwalimu, baadaye tukampata Cedric Kaze alipokuja na ameanza kuiendesha timu katika misingi ambayo tunataka kuiona timu ikielekea huko. Na kama mnakumbuka tuliweza kusajili, lakini sasa dirisha hilo la usajili litakapokuwa limefunguliwa, hatujapata taarifa rasmi, huenda likawa ni katikati ya mwezi wa 12, basi tutakuwa tuna nafasi moja tayari ambayo tumeshafanyia kazi, na nafasi hiyo ni ya attacking midfielder au assisting striker number 10 kutoka nchini Burundi anayeitwa Saidi Ntibazonkiza. Mchezaji huyu atajiunga na sisi kimkataba tarehe 14 Novemba baada ya kumaliza majukumu yake ya timu ya taifa ya Burundi, lakini ataanza kuitumikia rasmi klabu ya Yanga kwenye upande wa kucheza baada ya kuwa dirisha dogo limefunguliwa. Kwa hiyo kwenye upande wa usajili tayari tunaye mchezaji mmoja, lakini ni nafasi pekee ya mwalimu wetu Cedric Kaze na technical bench yake kufanya analysis katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye dirisha dogo na kuona nafasi zipi zinahitaji kuongezewa nguvu. Kwa hiyo recommendation ya mwalimu tutaifanyia kazi, ingawa kwa sasa bado kama tunavyofahamu tuna break tu sasa hivi ya FIFA, na baada ya hapo tuna michezo kadhaa tukianza na Namungo tarehe 22, Azam tarehe 25 na mechi nyingine tarehe 28 dhidi ya JKT.
Labda kwa sasa hivi kikosi kiko wapi au mmeshavunja kambi, na kama kipo bado kambini, labda hapa katikati ambapo ligi imesimama, kuna mikakati yote ambayo mnaifanya kwa ajili ya kucheza mechi ya kirafiki kwa ajili ya kuweka fitness ya kikosi?
Yes, wachezaji walikuwa off baada ya mechi ya dabi yetu ya Kariakoo, na kikosi kitarudi rasmi kuendelea na mazoezi siku ya Alhamisi kwenye kempi yetu ya Avic iliyokuwepo Kigamboni, na mwalimu ameomba kupata mechi ya kirafiki siku ya Jumapili. Panapo majaliwa tutakuwa na mechi ya kirafiki, nafikiri itatangazwa rasmi hapo kesho. Tumeshafanya maandalizi yote juu ya mechi ya kirafiki. Kwa hiyo timu itatrain Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Jumapili tutakuwa tuna mechi ya kwanza ya kirafiki, na baada ya hapo kutakuwa kuna program nyingine ya wiki nzima kuelekea siku ya Jumapili ya tarehe 22 ambapo tutacheza mchezo wetu dhidi ya Namungo.
Na labda tu kuna taarifa ambazo zimefika labda zinasambaa kwamba beki wenu Bakari Mwamnyeto na kiungo wenu Faisal Salum Toto wanatakiwa na klabu ya TP Mazembe. Labda katika kwa upande wenu viongozi, kuna maombi hayo ambayo yameshafika katika meza yenu?
Kwa sasa hakuna maombi rasmi ya kuhusu wachezaji hao wawili, na niseme tu taarifa hii ni faraja kubwa sana kwa maendeleo ya mpira wetu wa Tanzania, lakini pia faraja kubwa ya maendeleo ya kikosi chetu cha Yanga, jinsi gani kinaweza kutengeneza wachezaji na kupata platform kwenda kwenye vilabu vikubwa Afrika. Mchezo wa mpira ni mchezo ambao unahusisha mahusiano ya vilabu kadhaa, na ofa hiyo itakapokuja basi tutaipokea, na sisi kama viongozi tutaangalia kile ambacho kilichokuwa bora kwenye klabu ya Yanga kwa ajili ya maslahi ya klabu na maslahi ya wachezaji hao. Kwa hivyo so far hakuna maombi yoyote yaliyokuja kwa ajili ya wachezaji hao wawili, lakini niseme tu ni faraja kubwa sana kusikia wachezaji wetu wakihusishwa na vilabu vikubwa barani Afrika.
Swali la mwisho tu injinia, kabla sijakuacha kuendelea na majukumu mengine, umekuwa na mahusiano mazuri na klabu ya AS Vita na tumeona kwamba mahusiano yamekuwa mazuri, kuna Tonombo, kuna Tuisila. Labda tumesikia kuhusu striker ambaye anakuja anaitwa Makusu, labda hizi taarifa ziko vipi?
Hizo taarifa hazina ukweli. Hatujawa na mahitaji ya mchezaji huyo wala hatujawa na communication na club rafiki ya Vita Club ya nchini Congo kuhusiana na mchezaji huyo. Kwa hayo ni mazungumzo tu yaliokuwepo kwenye vyombo vya habari, lakini niseme kwenye uhalisia hatujawa na mahitaji ya mchezaji huyo.
Labda kata mzizi wa fitna, kuna nini ambacho kinaendelea kati yenu na Chama? Maana taarifa zimekuwa ni nyingi sana, mara nenda Yanga, ya Chama ni kijani, labda unaweza ukatuambia sasa.
Chama ni mchezaji halali wa klabu ya Simba na tunaheshimu sana mikataba na mahusiano yaliyokuwepo kati ya mchezaji na klabu yake, lakini pia sheria ambazo zinatuongoza kwa mchezaji anapokuwa na mkataba na klabu fulani, basi kama klabu itakuwa na mhitaji, kuna taratibu rasmi ambazo zitatakiwa zifanyike. Kwa hivyo sisi kama Yanga hatujafanya taratibu yoyote ya kumhitaji Chama, na Chama tunatambua ni mchezaji halali wa klabu ya Simba, lakini kama tutakuwa tuna mahitaji naye, basi nataka nikuhakikishie hatutaweza kumkosa. Hilo ni jambo ambalo tutaweza kulifanya, lakini kwa sasa hatujafanya taratibu yoyote ya kumhitaji mchezaji huyo, na tunaheshimu mkataba wake na klabu ya Simba.